Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi wadau, ni Dr. Seif Al-Baalawi kutoka Al Jalila Herbal and Hijama Clinic inayoshughulika na tiba za asili kwa ajili ya kutibu maradhi mbalimbali yanayowakabili wanadamu. Leo hii tunakuja na kitu kipya ambacho tutazungumzia matatizo ya mbegu za uzazi kwa wanaume. Matatizo ya mbegu za uzazi kwa wanaume imekuwa ni mtihani leo hii, limekuwa ni janga la kimataifa. Baadhi ya wanaume wengi wamekuwa na tatizo la uchache wa mbegu za uzazi, mbegu za uzazi kuwa nyingi lakini zikiwa zinaganda ganda, mbegu za uzazi kukatika mikia na kuzifanya kuwa goigoi, kushindwa kukimbia. Hii ni hali mbaya, ni hali ya hatari. Uwepo mdogo wa mbegu za uzazi ni chanzo kikubwa cha mwanaume kushindwa kumpa ujauzito mke wake. Na mbegu za uzazi zikiwa ndogo, mwanaume anaweza akafikwa na dalili nyingi sana. Na mwanaume ili aweze kumpa ujauzito mwanamke anatakiwa awe na mbegu za uzazi zaidi ya milioni 20. Zikiwa chini ya milioni 20, yani ana mbegu milioni 15, milioni 10, milioni 4, anakuwa hawezi kumpa ujauzito mke wake kutokana na mbegu hizi kutokidhi mahitaji ya kule sehemu iliko. Na kiukweli uchache wa mbegu za uzazi, yani mwanaume ambaye ana mbegu dhaifu ama mbegu ambazo zina hitilafu ama mbegu ambazo zinakuwa haziko katika ubora, kitaalam tunaita oligospermia. Na mwanaume anayekosa kabisa mbegu za uzazi, wako wanaume ambao wanakosa kabisa kuwa na mbegu za uzazi, kitaalam tunaita azoospermia. Kwa hiyo ndugu yangu, hayo ni maelezo machache, lakini nikija katika dalili za mwanaume ambaye mwenye tatizo katika uzalishaji wa mbegu za uzazi, kwanza kabisa nguvu za kiume zinakuwa zinapungua, unakuwa huwezi kushiriki tendo la ndoa vizuri, ama unakuwa unamaliza tendo la ndoa kwa haraka, dakika moja, dakika mbili, ama dhakari inakuwa inasimama katika hali ya kuwa regevu. Na kiukweli dalili nyingine, pale unaposhiriki tendo la ndoa, yale majimaji unayoyatoa yanakuwa ni mepesi sana, kiasi kwamba yakiingia katika shamba lako, yale majimaji yakiingia muda mchache yanakuwa yanatoka nje. Kwa hiyo hiyo ni sababu mojawapo. Na mbegu zinakuwa hazina rangi ya uweupe, yani yale majimaji yanayotoka yanayochanganyika na mbegu yanakuwa sio weupe kabisa, yanakuwa kama rangi ya majimaji. Na dalili nyingine, inakuwa huna hamu ya kushiriki tendo la ndoa na unakuwa unakosa hisia ya kushiriki tendo la ndoa. Hizi ni baadhi ya dalili, ingawa sio wote wenye matatizo ya uzalishaji wa mbegu za uzazi huwa wanapata dalili hizi. Ziko sababu mbalimbali ambazo zinakuwa zinasababisha wewe kuwa na hali hiyo ya uchache wa mbegu za uzazi, ama mbegu za uzazi kuwa ndogo, ama mbegu za uzazi kuwa nyepesi na kushindwa kumpa ujauzito mke wako. Kuna yani kwa mfano mishipa ya korodani na mishipa ya tezi kuvimba inakuwa ni sababu kubwa sana ya wewe kuweza kumpa ujauzito mke wako. Yani mishipa ya korodani na mishipa ya tezi kuvimba, mishipa yake ya damu inakuwa ni sababu kubwa yani kuweza kumpa ujauzito mke wako. Kwa hiyo kuharibika na kuvimba kwa mishipa ya damu ya tezi na mishipa ya korodani, kitaalam tunasema various cells, inakuwa ni njia ambayo mojawapo ya kushindwa kuweza kumpa mke wako ujauzito. Na kiukweli kuharibika kwa mishipa ya manii nayo pia ni sababu kubwa ya kushindwa kumpa mke wako ujauzito. Na kuna sababu nyingine nyingi. Watu ambao wanaoshiriki masuala ya punyeto, tushaelezea sana mada hizi. Watu wanaoshiriki masuala ya kujichua wanaharibu uzalishwaji wa mbegu za uzazi. Uzalishwaji wa mbegu za uzazi unakuwa ni mchache, mbegu zinakuwa zinakosa nguvu. Na kuna sababu nyingi sana. Wale wanaofanya kazi katika viwanda vya kemikali Kemikali za rangi ama kemikali za vitu vya vipodozi napo inakuwa ni sababu. Unywaji wa pombe, sigara nayo inakuwa ni sababu ya kuharibika kwa mbegu za uzazi. Kufanya kazi katika sehemu zenye joto kali, sehemu ambazo zina joto jingi, zinaharibu uzalishwaji wa mbegu za uzazi. Kuna watu wana tatizo la low sperm count, uchache wa mbegu za uzazi, na kuna wengine wana mbegu nyingi lakini mbegu zinakuwa nzito, zinakuwa haziwezi kukimbia, na kuna wengine wanakuwa wana mbegu nyepesi, yani mbegu ambazo zinakuwa hazina spidi ya hivyo. Kwa hiyo hizi zote zinakuwa ni sababu zinakuwa zinatofautiana. Mtu ambaye ana mbegu ambazo zinazokatika mkia zinakuwa goigoi, zinakuwa haziwezi kukimbia kuingia katika ua la mlango wa uzazi. Tuchukulie mfano, mtu anasafiri kwenda Dar es Salaam, labda kuna mtu anaenda kwa meli. Mtu anaenda kwa meli atafika baada ya masaa 2 ama saa 1:30. Mtu anaenda kwa ndege atafika dakika 15. Kwa hiyo mbegu zikiwa zina spidi nzuri, zina maumbo bora, basi zinakuwa zinalifikia haraka lile ua la mlango wa uzazi la mwanamke na kuweza kutungisha ujauzito. Lakini unapokuwa na mbegu ambayo zina katika mkia, unakuwa yani ni sawa wewe unaitumia usafiri wa meli na kuchelewa kufika katika safari yako. Kwa hiyo mbegu nayo ikifika katika mlango wa uzazi inakuwa tayari imechelewa, inakuwa inakufa. Swali nakuuliza, je, utajitibu vipi matatizo ya uzalishwaji wa mbegu za uzazi ama mbegu za uzazi kukatika mikia ama mbegu za uzazi kuwa chache? Usikate tamaa, kwani umekaa muda mrefu kushindwa kuweza kumpa ujauzito mke wako na kuweza kushindwa kupata mtoto. Kwa hiyo ushauri nitakaokupa, nenda kapime vipimo kuangalia nini tatizo. Mbegu za kiume za uzazi zinaangaliwa kwa vifaa maalumu na wataalam katika maabara za hospitali zozote zile pale. Na ukijigundua una tatizo hilo, njoo upate dawa maalumu zilizoandaliwa kitaalam. Dawa hizi ambazo unazoziona mbele yako ni dawa ambazo kwa ajili ya kutibu uchache wa mbegu za uzazi. Mbegu za uzazi zikiwa zinakatika mkia, mbegu za uzazi zikiwa zinazalishwa kwa uchache, na pia zitasaidia kuongeza nguvu za kiume na zitasaidia kuongeza hamu na hisia ya tendo la ndoa na kuweza kushiriki tendo la ndoa vizuri. Dawa hizi pia zinasaidia kujaza ama kutengeneza maji maji yale ya kiume ili yaweze kuzisafirisha mbegu za uzazi kwa wingi ziweze kutunga ujauzito. Ukihitaji dawa hizi unaweza ukatupigia namba 0659 625151 na 0778 888987. Tunapatikana Kariakoo, msikiti wa Idrisa, mtaa wa Likoma, kuna branch yetu ndogo, na Zanzibar tunapatikana Mwanakwerekwe Mwembedezo, karibu na skuli ya Kwerekwe A. Utaweza kupata dawa hizi. Shukran na asanteni sana.